Na mtazamaji, Rais William Ruto sasa amesema kwamba taifa linazingatia lengo la ushirikiano ambao utaongeza ukuaji wa kiuchumi ikiwa ni pamoja na kulainisha halmashauri ya kitaifa ya uajiri ili kuondoa maajenti wa uajiri ambao ni walaghai.
Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa kitaifa wa tatu wa serikali katika taasisi ya uongozi ya KCB huko Karen jijini Nairobi, rais alisema serikali imejitolea kuwasaidia Wakenya na ili kupata nafasi za kazi nje ya nchi kwa kuhakikisha mifumo thabiti ya utoaji wa hati za usafiri.
Aidha, aliongeza kwamba kwa sasa zaidi ya Wakenya 1,000 wanafanya kazi nje ya nchi na kuchangia katika masuala ya ukuaji wa uchumi.
We cannot fail. Because if we don't succeed, and if we allow this country to slip back, we will have let this country down in a very profound way.
How far have we come in terms of delivering the various commitments as broadly packaged in those pillars? To my mind, we are not in a bad state, unless I'm persuaded otherwise. I think we are on course.
This retreat comes at a critical stage of our mandate, being half-time since the administration was installed in September 2022. It gives us an opportunity to reflect on how far we have worked towards fostering Kenya's socio-economic transformation journey and how we have done it.